Vijana wangu wanaenda, wengine wanarudi, wameumia mkuu. Naomba unibainishie bayana nini tatizo mkubwa.
Mombo, ulikosea, umejisahau eneo lile la Baba. Tumekukabidhi mizigo mikoba ya marehemu baba yako kwa kukuamini. Kazi itafanyika kama marehemu baba yako alivyokuwa akifanya vizuri. Umejisahau, hauendi kutambikia kama vile alivyokuwa akitambikia zamani baba yako. Hatimaye ile eneo imechukuliwa, imetekwa kwa sababu ya kutofanya, kwa kufanya uzembe ya kwenda kutambikia. Sifanya juu chini, ulikomboe, waende wakamatwe, waletwe hapa ili kazi ziendelee. Kwa nini kuja kuwa hivyo bwana Mombo, na wakati tumekukabidhi mikoba kwa kukuamini, na ni kijana mchapakazi mwenye nguvu, nguvu ulizonazo ni nyingi, eh? Zimeenda wapi? Na kwa nini iwe hivyo? Jitahidi wale watu haraka sana wakamatwe, walete hapa, sivyo na nyinyi wote mnateketea, mnakwisha, na eneo lenu linavamiwa lote.
Ala, kumbe shida ni lile eneo kule tuliloliacha kwenda kulitolea sadaka. Matambiko yetu tuliyasahau kule, sijui nini kilichonizubaisha. Sasa basi, itabidi niagize vijana wangu waje wakaniletea watu waliojaribu kujimilikisha lile eneo. Sasa basi, itabidi niite vijana wangu waje wakaniletea huyo mtu aliojaribu kuteka eneo letu.
Sawa kabisa.
Vijana wangu, nahisi kuna matatizo yalikuwa yanawatokea siku za hapa karibuni. Uongo? Uongo? Uongo?
Ndio.
Sasa hayo matatizo nilijaribu kuongea na viongozi wangu, wakajaribu kunipa majawabu hayo matatizo. Tatizo lenyewe ndo hili. Mnakumbuka lile eneo letu kule tulilokuwa tunalifanyia matambiko?
Ndio mkuu.
Mnalikumbuka?
Ndio mkuu.
Sasa lile eneo letu kuna watu wamejaribu kutuingilia. Kuna watu wamejaribu kutuingilia. Sasa basi, ndio mkuu, nawaagiza nyie wote, nendeni mkaniletea watu nije niwafutilie mbali, yani tuzi damu zao. Nendeni.
Kifua! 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 Kifua!
Eh bwana, mbona mmerudi mapema hivi?
Mkuu, tumefika. Tulichokutana nacho ni moto mkali sana, tukaamua kurudi. Hadi sasa hali yangu ni mbaya sana.
Mkuu, kifua kina maumivu makali sana.
Kimya!
Nahisi kinawaka moto.
Kimya!
Mkuu, miguu kama sio yangu kabisa, hali zetu sio.
Haiwezekani niwaagize sasa hivi mwende mkafanye mambo yenu, eti mje mkoo kifua kinawaka moto. Hamkuenda kwenye kazi yangu, hamkuenda, hamkuenda. Sasa rudini.
Hapana mkuu, hapana mkuu, hali zetu sio nzuri, hali zetu sio nzuri mkuu, hali zetu sio nzuri mkuu.
Hali zetu sio nzuri.
Sasa basi, kaeni hapo, nimwite kiongozi wenu muje muungane naye mkaniletea hawa watu. Koboa, asa koboa koboa, asa koboa koboa, asa koboa koboa. Niambie shida yako nini?
Mkuu, kule ulikokuwa umenituma nimefika kule nikazidiwa nguvu. Kwa kweli mkuu, inahitaji tuongeze nguvu.
Ila kwa nini vijana wangu kila ninapowatuma mnafeli? Sasa basi, ungana na wenzako huko niongeze nguvu kidogo ambazo zitawasaidia ili kukamilisha kazi zangu. We ni mwana ngolo njembo chake chake. We ni mwana ngolo njengo. We ni mwana ngolo njengo. Hapo kale kopeke cheke, hapo kule kopeke cheke, hapo kule kopeke cheke, hapo kule kucheke cheke, hapo kule kucheke cheke. Basi rudini kazini. Ila sababu gani mnayeponza vijana wangu? Kila siku ninapoagiza kazi ya waitimizi, huyu anakuja kaumia, huyu anakuja kaumia, fanyaje fanyaje, yani sababu hazieleweki. Hapo itabidi nizungumze na kiongozi wangu anieleze nini chanzo.